Niko kwa Bwana Ayubu.
Ayubu,
Ayubu ndio kijiwe maarufu hapa.
kijiwe maarufu kahawa.
Ukifika kwa Ayubu unakunywa kahawa. Ulianza lini shughuli hizi?
Shughuli hii kuanzia
Lakini mazungumzo ya kahawa yananoga tukiwa kahawa zinaendelea.
ndio
Wape wateja wangu nilokuja nao na kaka hapo nimekukuta. Haya. Una mix na nini?
na tangawizi.
He. Wacha. Kumbe mna wataalamu hiyo tangawizi.
Yeah, hii tangawizi ndio hapa bwana Haridi naye
Wacha una mix hapo. Aha. Na Alini anachukua tupu hiyo kahawa.
mixer ndio.
Una mix. Wacha. Aka mimi siwezi. Sio chungu hii.
Hii ni chungu lakini ni tamu.
Uchungu wake ndio utamu wa kahawa.
Ndio utamu wa kahawa ndio.
Niambie, wewe kwako iko wapi?
Sawa. Hii ya kwangu ya tunakunywa.
Maana mazungumzo yanaenda akiwa hivi. Twende sasa Bwana Ayubu. Biashara hii ulianza lini?
Biashara hii na mwaka wa tano sasa.
Mwaka wa tano katika kijiwe hiki.
Wa tano katika kijiwe hiki.
Ilikuwaje ukaamua kufanya kuuza kahawa? Maana kahawa mimi najua na vikombe hivi tunavyotumia wana pwani, ndo wazee wa pwani walikuwa wanakunywa hii na kashata.
Ndio.
Arusha imekuwaje kahawa na hii?
Arusha imeweza kuja kuwa na changamoto ya kahawa kwa sababu ya baridi, cha kwanza.
Baridi.
Alafu cha pili, Arusha hii wanywaji wa kahawa sio wa kutoka mkoa huu wa Arusha, ni wageni kutoka mikoa mbalimbali.
Kwa hiyo wenyeji wenyewe hawanywi.
Si wapenzi sana, ila wanaiga kupitia wageni.
Kwa hiyo wateja wako hasa wewe ni watu gani hapa?
Mimi wateja wangu kwa ujumla ni changanyikeni jamii, wageni, wenyeji na wanaendelea.
Changanyikeni. Wanakuja wanapata hivi. Kwa hiyo kikombe cha kahawa namna hiyo una wakati gani ni mzuri kwa kinaenda sana?
Kahawa ni nyakati za asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni ndio zinaenda sana.
Huwa ndio
Ndio maana saizi mchana watu sio wengi sana.
sio wengi sana kwa ajili ya lunch,
Lunch. Kwa hiyo jioni hapa watu wanakuwa vinajaa hapa, vikombe vinaendelea tu.
ni wengi, vinaendelea,
Najipatia gahawa, mambo yanakuwa mazuri.
inakuwa burudani.
Utaalamu wa kuitengeneza hii uliopata wapi?
Utaalamu huu nilijiongeza tu kwa sababu mimi mwenyewe kwanza ni mpenzi wa kahawa, naipenda, na nilikuwa ni kabla sijafanya hii biashara, mimi kwa ujumla nina fani nyingine tofauti na hii.
Unaipenda. Fani yako ni nini?
Mimi ni fundi.
Fundi saa.
Hapana, mimi ni fundi tailoring mat. Nashona mitindo yote.
Wacha.
Iwe shela, iwe suti, iwe za kawaida, za kike, za kiume.
Unashona.
Nimeshafanya kazi ndani ya miaka 15.
Ilikuwaje ukaacha hiyo hoteli ukahamia hapa kwenye kahawa?
Hizo ni changamoto za kibiashara au kikazi, kwa sababu
Twende tunywe tunywe.
mimi toka nimeanza kazi ya ufundi nilisomea ufundi Dar es Salaam mwaka 2000, na toka nilivyotoka kwenye ufundi nikawa mikoani sana, mara niko Tunduma, niko Mbeya, niko Songea, niko Iringa, niko wapi. Sasa zile kazi za kuajiliwa kila sehemu nikasema ngoja nipumzike kidogo.
Upumzike kidogo.
Kwa sababu nimefanya
Ukutaka kujiajiri mwenyewe kwa kazi hiyo hapa Arusha
nina plani hiyo ya kujiajiri, lakini nataka nifungue ofisi yangu mwenyewe.
mwenyewe. Sasa hivi kwa umeanza na kahawa.
Sio nimeanza na kahawa kwa sababu baada hii ya corona, hii kipindi cha corona kidogo hali ilibadilika. Tukaona sasa kulikoni tuje tulaze watoto na njaa, bora tujiongeze na biashara zingine.
Kwa hiyo hii ulianza kipindi cha corona.
Yani kabla ya corona, lakini niliweza kujiongeza baada ya, unajua mwanaume achagui kazi.
Kabla ya corona. Achagui kazi. Kwa hiyo ukahamia hapa na mambo yakawa mazuri kabisa.
Yakaenda mazuri.
Kwa hiyo watoto wangapi?
Na watoto watatu ndio
Watatu. Wanasoma, wanafanyaje kwa kazi hii?
wanasoma, wanakula, wanalala vizuri.
Wanalala vizuri, wanatibiwa kwa kazi hii kahawa ambayo umejifunza mwenyewe kwa ajili ya mapenzi yako.
Hii ni kwa mapenzi yangu.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Tanga.
Tanga. Kwa hiyo ndio huko ulipoipatia. Sasa huko vikombe mimi najuaga vya kahawa ni hivi vidogo vidogo. Mbona huko kubwa? Au kubwa lina bei yake?
Huku tuna brandi tena nyingine, kuna maziwa fresh tunayo.
Hapa ngoja kwa na maziwa unauza.
Kwa hiyo kuna maziwa fresh huwa mara nyingi tunatumia kuuza kasusu. Na kuna ile alikasusu, na alikasusu ni unga fulani ambao una mchanganyiko wa brandi ya viungo vyote.
Alkasusu inakuwaje tuambie?
Unaona?
Inasaidia nini hasa?
Kasusu kwa ujumla ni sawa, ni dawa. Unaona, eh? Kwa kina baba kuna zile dawa ambazo wanachanganya na zile, kama ukisikia za ngili zile, sisi tuna ngili, wa mama ni chango.
Kwa ajili ya nguvu. Ndio.
Sasa kwa zile ile dawa zilizochanganywa kuna iliki mle, mdalasini na kila kitu, yani viungo vyote vya chai ndio vinachanganywa mle.
Mnataka alikasusu jamani?
So kwa hiyo ukija ukichanganya na maziwa ndio inakuwa alikasusu, maana ile bila maziwa huwezi kuitengeneza.
Kwa hiyo unaichanganya na maziwa. Kwa hiyo ni vikombe hivi vikubwa hivi. Hivi hapa ni kahawa.
Hivi ni kahawa, hivi vingine ni kwa ajili ya nani, ya maziwa na kasusu.
Mpe na kasusu anasema. Alikasusu inauzwa kwenye kikombe gani?
Yani hapa imeisha, iko maziwa freshi na kahawa. Tunaweza tukamtengenezea tu kamchanganyia kahawa na maziwa pia inakaa sawa.
Hebu fanya tuone
Hiyo maziwa na
huo mchanganyiko wake anavyofanya.
Ndio mchanganyiko.
kikombe kikubwa hicho tutakimaliza.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Hicho sasa, hiyo ni kidogo. Kikombe kikubwa ndo maziwa.
Yani tu nusu.
Basi weka nusu.
Okay.
Kwani humu haiwezekani?
Basi usike sukari nyingi, tosha.
Blend yake inakuwa hivi.
Nataka tuone.
Yani ndio tutakuja kuipata kama unavyo nani, nikoroga kidogo.
Hapo unaona atengeza alikasusu sasa.
Yani mfano alikasusu hii sijatumia ule unga wake hapa, natumia kahawa na maziwa tu.
Ehe. Kahawa. Kwanza unakoroga sukari. Kisha kutoka hapo unaweka ziwa.
Hapa ndo imeisha hiyo, naweka ziwa sasa hiyo.
Hapo ndo alikasusu imetimia. Wacha we.
Hii ndio alikasusu sasa.
Basi wacha niendelee kunywa.
Ambayo kina baba matumbo yanakaa sawa, alafu hata nguvu nasikia zingine zinaongezeka.
Anakaa sawa sawa. Za ziada pia zinaongezeka pindi mirija inapozibuka, sio kana kwamba ni kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume, huwa wana kwa sababu unapokunywa kama kawaida.
Inazibuka. Mirija inazibuka, kwa hiyo hata mlima Kilimanjaro anapanda vizuri. Yanakuwa ng'ari ng'ari mambo. Mambo pambo. Kwa hiyo Tanga vipi, unaendaga au ndio umekuja mazima huko?
Tanga lazima, si nyumbani bwana.
Mke wako mwenyeji wa Tanga au hapa?
Mi mwenyeji wa Tanga, mke wangu.
Mimi nakushukuru sana. Hawa ni mmoja kati ya wateja wako?
Ndio.
Mmoja. Wewe unafanya biashara gani? Au kwenye magari? Kwa nini ya kwako ni maarufu?
Inatengenezwa yani, huwa mara nyingi ubora wa kitu unachokiandaa ndio kinakuletea umaarufu. Kama huwezi kuandaa kwa ubora zaidi, huwezi kupata umaarufu.
Hapa kijiweni mko wangapi mnatengeneza hii?
Mimi niko mwenyewe, yani kama mimi mwenyewe, mimi ndio Sterling.
Kwenye Alikasusu, wewe ndio Sterling. Wengine wote wanaiga. Ujumbe wowote kwa wenzio wanaotengeneza vitu kama hivi?
Ujumbe kwa wenzangu wote ambao wanashiriki kufanya biashara hii, inatakiwa waboreshe kazi. Waboreshe kazi, kila kazi ionekane ambayo mteja akiitumia iweze kumpa hamasa mteja ili aweze kurudi tena. Kwa hiyo unapompatia mteja kitu bora, kesho anarudi. Lakini usipompatia mteja kitu bora, basi hawezi kurudi.
Oh. Haya.
Ndio.
Mmoja ya mteja huyu hapa, niambie, umeonja kahawa ya Bwana Ayubu, umeonja alikasusu ya Bwana Ayubu, umeisikiaje? Najua hujanywa hii ya kwanza, nyingine ushawahi kunywa, unaionaje?
Naona ni mtengenezaji mzuri wa kahawa, sababu ina testi kama ulivyosema pale, huwa inakuwa chungu na uchungu ndo raha ya kahawa.
Mtengenezaji mzuri. Kahawa. Kwa hiyo inakuwa chungu ndio utamu wa kahawa. Kwa hiyo kahawa kwa ajili ya baridi, alikasusu kwa ajili ya afya za kina baba.
Afya zetu, kuzibua mishipa na mirija.
Uzibue ili mambo mirija, ili mambo ya ng'ari ng'ari. Ya msikimbiwe mjini. Jamani, mimi nashukuru sana kutoka Arusha pande hizi. Nikwambie tu bye bye, mimi na timu yangu.
Nari nari.